Wakazi wa kata ya Kimara mtaa wa Kilungule B Dar es Salaam wamemuomba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kutembelea eneo hilo ili kubaini changamoto zilizojitokeza katika zoezi la urasimishaji makazi na kuzitafutia ufumbuzi kabla ya kukamilisha kwa zoezi hilo kutokana na baadhi ya maeneo kutopimwa, huku maafisa ardhi wakiwa tayari wamehamia katika kata nyingine bila kutoa majibu ya kueleweka kwa wakazi hao. Beatrice Eric.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamelalamikia kitendo cha kudanganywa na maafisa ardhi waliokuwa wakiendesha zoezi hilo kutokana na eneo lao kutopimwa kwa madai kuwa wako bondeni, huku baadhi ya nyumba katika eneo hilo hilo zikiwa zimepimwa, jambo ambalo liliwalazimu kufuata maafisa ardhi ambao walifika katika eneo hilo ili kujiridhisha zaidi na kuahidi kuwa wangerejea baada ya kukaa na jopo la wataalamu ambalo lingetoa majibu sahihi. Katika hali ya kushangaza, wakazi hao wamedai kuwa wanaona zoezi hilo limehamia katika mitaa mingine ikiwemo Mavurunza, huku wakiendelea kusubiri majibu kutoka ofisi ya ardhi Kimara ambayo iliwaahidi kuwa timu ya wapimaji haiwezi kuhamia katika eneo lingine bila kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo, jambo ambalo halijatekelezeka, huku baadhi yao wakiendelea kulipa kodi ya majengo na wengine wakishindwa kuendeleza ujenzi na shughuli za kimaendeleo.
Sasa sisi wananchi tunamuomba waziri husika aje aangalie kama kwetu hapa panashindwa kupimwa, kwa sababu gani kusipimwe? Kule kwenye bondeni, kwenye mito kule kabisa kumepimwa. Sisi ambao hapa kwetu maji hayakai, yanapita pop, na wamesema hawatupimii kwa sababu gani?
Kwa jinsi ninavyoona hii Kimara na hasa Kilungule B, kama wanavyosema kwamba ni ya mfano, nadhani bado hawajafanikiwa, kwa sababu maeneo mengi wamekuwa wakirukaruka kwamba hili ni bonde, hili ni bonde, hapa kuna mafuriko, lakini sio kweli. Sisi wakazi tumekuwa tukikaa hapa, kwa mfano kama nilivyosema, mwaka wangu wa 4 siye kushuhudia majeruhi wala kifo katika maeneo yangu katika muda wote ambao mvua imenyesha.
Awali kata ya Kimara ilitangazwa kuwa ni ya mfano katika zoezi la urasimishaji makazi holela na utoaji wa hatimiliki ambalo linaenda sambamba na utambuzi wa mipaka, ujazaji wa madodoso, uchoraji wa ramani na upimaji wa mipango miji, na baadaye litafanyiwa tathmini na kuendelezwa katika mikoa mingine.